Bwana, kwenye ile underground zoezi la kumwaga kifusi linaendelea, kwa maana sasa hivi ndo tumeipata ile square yetu sasa ya nyumba. Na hapo unavyoona sasa hivi kidogo, hata nikisema nikuelekeze naweza nikakuelekeza na ukanielewa, kwa sababu mwanzo ilikuwa haieleweki, lakini pia kwa sasa hivi unaweza pia usinielewe, yani sababu ni ramani fulani ambayo ni ngumu sana kueleweka kutokana na mfumo wa hichi kiwanja, lakini na imani tutakuwa tunaenda sawa, kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wananifuatilia kwenye ujenzi huu wa hii underground tangu awali, kipindi tunapima, kipindi tunaanza kuchimba misingi, wanaweza wakaelewa kwamba ni namna gani ambavyo tumepambana. Sasa tukija kwenye hii underground, hii ni kile pale ni choo unachokiona cha master ambao ni hiyo hapo. Alafu hii ni choo cha public, ile pale ni sitting room na open kitchen. Sijui umenielewa, bado mikato haijakatwa, kwa hiyo nitakueleza baadaye tukishafunga mkanda kote, tukishamwaga kule kwenye ile underground, tukishamwaga jamvi la juu, nitakuelekeza sasa namna ambavyo njia, milango inakaa wapi na nini, mikato mikato yote tutakapoanza kujenga tofali za kusimama. Lakini kwa sasa hivi tunajaza kifusi. Nadhani unavyoona hii sitting room ambayo ina open kitchen ni dongo jingi sana limeingia hapa, kama ambavyo unavyoona watu wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha linajaa hili. Na huku kwenye underground yetu tutajaza pia, lakini tutajaza mpaka kwenye level ile ya msingi ule pale, msingi wa chini. Baada ya hapo tutapiga na yenyewe alafu floor ndani humo, itakuwa ni chumba cha chini kimeshapatikana. Kwa hapa zoezi linasubiria ni kujaza kifusi ili tuweze kumwaga jamvi letu hapa na tuweze kufunga mikanda ya nyumba nzima kama ambavyo unavyoona. Ukitizama hii nyumba sasa hivi ndio imepatikana sasa ile square yake ama level yake tulikuwa tunaizungumzia kila siku. Ngoja nishuke chini uone namna gani ambavyo hii underground unaweza ukasema ni ghorofa yani. Kwa hiyo wakati mwingine kupata kiwanja cha kwenye kichuguu si vibaya, lakini nirudie tena, kama ukiwa na uwezo wa kufanya ujenzi wa bei fulani hivi, kwa sababu nondo zinaingia nyingi. Hiyo unaliona pale pako wazi ni sehemu ya dirisha. Unaona bwana, eh? Kwa ukiwa kwa huku hii underground iko juu sana, ambapo tutatumia upande mmoja kisehemu tutatumia kama baraza ya mbele. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, kama bado hauja subscribe fanya usubscribe, maana mambo ni mengi sana. Sisi site mara nyingi huwa hatuiachi kati. Wadau ambao wanatufuatilia kila siku wanaelewa, na huu ndo uaminifu na ubora wa kazi zetu. Tunaanza na site ikiwa tangu msingi, tunachora, tunachimba msingi mpaka tunamaliza, tunakabidhi. Hatustop. Kwa maana hii ni ishara tosha kwamba sisi ni waaminifu na hatuna mizozo na watu ambao wanatupa riski. Kwa maana fundi yoyote mkweli ni fundi ambaye anayemaliza kazi. Lakini ukitizama kwenye chaneli yetu hakuna nyumba hata moja ambayo tumeishia njiani. Tukiishia njiani basi ni kwamba bosi mwenyewe tu anajipanga, lakini si kwa sababu ya mizozo ama misunderstanding ya sisi na tajiri, hapana. Kwa hiyo kama umependa kazi zetu, kama unapenda kujengewa na Mr. House Decoration, kama unapenda ni kudesignia ramani, nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.